Ni matumaini yangu mahali popote unasikiliza upo salama kabisa. Baada ya kupata maswali mengi kutoka watu tofauti tofauti ambao watufuatilizia kupitia Masifa Entertainment, kwanza tutoe shukrani za dhati kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilizia na wote ambao kutoka tuanze kutoa update za taarifa ya msiba wa ndugu Lubunga Lumenge kutoka pale Marekani almaarufu kama Prof Loms ambaye amefariki kwa kupigwa masasi. Hadi sasa hivi watu wanajiuliza, hadi sasa hivi bado hajazikwa. Lakini sisi kazi yetu ni kukuletea yote ambayo inaendelea kwenye entertainment. Kwa wale ambao wanataka kujua ni kitu gani kinaendelea kuhusu taarifa hii, ni update ya leo ambayo sisi tumeweza tena kuwasiliana au tumeweza kuuliza kwenye source yetu kubwa sana kutoka pale Marekani. Tunaendelea kumshukuru ndugu Baros Elias ambaye Friday ya wiki ambayo tumeacha ambayo ilikuwa ni tariki, najaribu kuangalia hapa, Friday ilikuwa ni tariki ngapi leo, ikiwa ni tariki 30, Friday ya tariki 27, ndugu Elias au ndugu Baros mwalimu kutoka pale Dallas alikuwa sehemu ambapo msiba upo wa ndugu yetu Prof Lubunga Lumenge almaarufu kama Loms ambaye amefariki sasa hivi ni takriban wiki tatu nafikiri, au kama sio wiki tatu ni mwezi mzima toka tukiongelea mambo hayo. Sasa nikwambie taarifa. Baada ya kumuuliza ndugu Baros Elias kuhusu update za msiba au kuhusu mpangilio wa mazishi, alitujibu hivi kupitia message kwa WhatsApp. Amesema kwamba mazishi yake bado haijapangiliwa. Yani mazishi ya ndugu haijapangiliwa hadi sasa hivi. Kwa wale ambao walitaka kujua ni lini au ni kitu gani kinaendelea hadi sasa hivi au wako kwenye hatua gani, amesema kwamba sababu ya mazishi kutokupangiliwa hadi sasa hivi ni kwa sababu walisema bado kesi iko mahakamani, hivyo haijajulikana siku ya kuzika, ila siku ya kuzika ikijulikana itatangazwa, wote watajua. Nafikiri watu wengi wanataka kujua au wanataka kujua ni kitu gani kinaendelea. Unajua mambo haya ya watu kupigwa masasi Marekani, watu wengi walikuwa wanasema oh, mbona ya kwake imekawia kujua au kutambua ni wanani ambao wamesababisha hadi kumpelekea kwenye mauti. So sisi sio serikali, lakini sisi tunajaribu kuwaletea update za kuhusu taarifa za msiba. Sisi tunataka kujua ni lini atazikwa na ni kitu gani kinaendelea, hata kupitia kesi tutakwenda kujua pia. Lakini wamesema kwamba kwa sasa hivi bado kesi ipo mahakamani. Na hii ni Masifa Entertainment, nikwambie tu wewe ambao unasikiliza, kama ndo mara ya kwanza, subscribe channel yetu ili uwe unapata yote ambayo yanakujia kwenye Masifa Entertainment, na bila kusahau kwamba taarifa rasmi zikitoka kuhusu ndugu au kuhusu marehemu ambaye ametuacha, tutakwenda ku update au tutakwenda kuwaelezea ni lini au ni siku gani atakwenda kuzikwa. Asante, mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.